Serikali ya Tanzania yasema Rais Magufuli ni mzima wa afya na anaendelea na majukumu yake ya kawaida.
Nataka niwaambie Watanzania, mtulie, uongozi wenu upo. Mlimpigia kura nyingi Dkt. John Pombe Magufuli, anaendelea vizuri, ameunda serikali yake. Kumzushia ugonjwa ni chuki.
Kenya yarefusha marufuku ya kutembea nje usiku kwa miezi 2 ili kupambana na janga la korona.
Na hii mambo ya mikutano kutoka leo tumesema yamezimwa kwa muda wa siku 30.
Na maafisa waandamizi wa Israel na Marekani wajadili Iran katika kikao cha faragha. Tunasikika msikilizaji moja kwa moja kupitia Facebook, tafuta DW Kiswahili ili tuandamane hadi mwisho. Mimi ni Bruce Amani. Dunia yetu leo jioni inaanzia Afrika Mashariki ambapo serikali ya Tanzania imesema kuwa rais wa nchi hiyo John Magufuli ni buheri wa afya na anaendelea na majukumu yake ya kawaida, ikipuuzia taarifa kwamba kiongozi huyo amesafirishwa nje ya nchi kwa matibabu baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Zainab Aziz na ripoti kamili.
Baada ya kuzuka hali ya sintofahamu kuhusu mahali aliko rais wa Tanzania John Magufuli, waziri mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa amejitokeza wazi na kupuuzilia mbali hofu iliyopo.
Nataka niwaambie Watanzania, mtulie, uongozi wenu upo. Mlimpigia kura nyingi Dkt. John Pombe Magufuli, anaendelea vizuri, ameunda serikali yake, tunaona mafanikio katika nchi hii. Kumzushia ugonjwa ni chuki.
Kiongozi wa upinzani Tanzania anayeishi Ubelgiji, Tundu Lissu, akitaja duru za madaktari na usalama, alisema Rais Magufuli alipelekwa Kenya katika hospitali ya Nairobi na kisha akapelekwa India. Na katika kile kilichoonekana kuwa ni ujumbe uliomlenga Lissu, Majaliwa amewashutumu baadhi ya Watanzania ambao hawapo nchini na wamekuwa wakitoa kauli za chuki kwa sababu hawapendi maendeleo ya nchi na wanatamani kuona taifa likiporomoka.
Kuanzia juzi tumeona Watanzania wenzetu wenye husda, tena wako ndani ya nchi, wako huko huko, wanashawishi vyombo vya kimataifa viseme rais wa Tanzania anaumwa, kajifungia. Wako huko, hawako hapa. Sisi tuko ndani, tuko kimya.
Mapema leo chama kikuu cha upinzani Chadema kilitaka ufafanuzi kuhusu hali ya rais, kikisema kuwa ni haki ya wananchi kujua hali ya rais wao. John Mnyika ni katibu mkuu wa chama.
Mara ya mwisho rais ameonekana hadharani. Tumejipa muda wa kutosha kusubiri kauli ya serikali, lakini kumekuwa na ukimya. Ukimya wa muda wote huo wa rais mwenyewe na ukimya wa serikali unaacha maswali ambayo wananchi wanahitaji kupewa majibu kama haki yao ya kikatiba ya ibara ya 18 ya katiba ya nchi yetu.
Waziri mkuu amesema Rais Dr. Magufuli ana wasaidizi wake kuanzia ngazi ya taifa hadi kijijini na kwamba anafanya kazi kulingana na mpango kazi wake. Hivyo amewataka Watanzania waendelee kuwa na amani huku wakiamini serikali yao. Matamshi hayo ya waziri mkuu pamoja na kauli za balozi wa Tanzania nchini Namibia Modestus Kipilimba ni kauli za karibuni rasmi kutolewa na serikali tangu wasiwasi ulipozuka mwanzoni mwa wiki hii. Akizungumza katika mahojiano na shirika la utangazaji la Namibia, Balozi Kipilimba amesema anafahamu kuwa rais anaendelea vyema na anachapa kazi. Lakini Majaliwa na Kipilimba hawajatoa maelezo zaidi na hakuna picha zozote za rais zilizoonyeshwa. Rais Magufuli mwenye umri wa miaka 61 hajaonekana hadharani tangu Februari 27, kitu ambacho kimezusha hofu sio tu ndani ya nchi bali pia nje ya mipaka.
Nam ni Zainab Aziz. Tuelekee katika nchi jirani Kenya, ambapo serikali ya nchi hiyo inatimiza mwaka mmoja tangu kupata mgonjwa wa kwanza wa virusi vya korona kwa kuongeza muda wa kutotoka nje usiku kwa miezi 2 ijayo na kupiga marufuku mihadhara ya kisiasa kwa siku 30 ili kuzuia virusi vya korona kusambaa. Idadi ya maambukizo mapya imeongezeka kwa asilimia 14, ambacho ni kiwango cha juu zaidi kushuhudiwa mwaka huu. Wakati huo huo, walimu wanajiandaa kupokea kuanzia wiki ijayo chanjo ya COVID-19 baada ya wahudumu wa afya na maafisa wa usalama kupata chanjo hiyo. Rais Uhuru Kenyatta anasisitiza kuwa chanjo itatolewa kwa hiari. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kwenye hotuba yake ya mchana wa leo kuhitimisha mwaka mmoja tangu kisa cha kwanza cha korona kutangazwa nchini, Rais Uhuru Kenyatta alishikilia kuwa hatoifunga nchi ila ni lazima Wakenya wafuate maagizo ya afya yaliyopo.
Kwa muda sasa wa wiki chache tumeanza kuona ugonjwa huu ukipanda tena. 72 hours tuwe tumemalizana na mambo ya mazishi. Na hii mambo ya mikutano kutoka leo tumesema yamezimwa kwa muda wa siku 30.
Ifahamike kuwa tangu Rais Uhuru Kenyatta kulihutubia taifa mara ya mwisho tarehe 3 mwezi wa Januari mwaka huu, maafa yameongezeka kutokea 1685 hadi 1899. Ili kuzuia watu kukutana ovyo ovyo, mikutano ya kisiasa imepigwa marufuku kwa muda wa siku 30 zijazo. Wanasiasa wamekuwa wakiunadi mswada wa BBI, kadhalika kuendeleza kampeni za chaguzi ndogo pasina kujali sheria za kuzuia korona kusambaa kama vile kutosogeleana na kuosha mikono mara kwa mara. Kilio cha baraza la magavana cha kutaka mihadhara hiyo ipigwe marufuku kwa muda kilisikizwa. Martin Wambora ambaye ni gavana wa Embu ndiye mwenyekiti mpya wa baraza la magavana nchini Kenya na anaelezea.
Tukianza na hii mambo ya corona, kwa sababu inaangamiza watu wetu zaidi, tutashirikiana pamoja ndivyo watu wetu wapone na tuende safari moja pamoja.
Taarifa rasmi zinaeleza kuwa kiongozi wa chama cha upinzani cha ODM Raila Odinga ameambukizwa COVID-19 na anapata matibabu kwenye hospitali ya Nairobi. Raila Odinga amekuwa akiyazuru maeneo kadhaa ya nchi ili kuhamasisha umma kuhusu mswada wa BBI ambao unajadiliwa bungeni. Je, Wakenya wanahisia zipi kuhusu tangazo hili jipya? Baadhi niliozungumza nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Jumaa Ndegwa Kombo. Sasa vile ambavyo amefunga nchi kwa miezi miwili, mwanzo amekupa tupa wakati mzuri wa kuja kuitafakari BBI vile inaenda, alafu vile tutaipigia.
Tena naitwa Mvurya Zani Mvurya. Akifunga hii nchi kisha itakuwa mambo hayataenda sawa, kwa sababu kisha watoto hatakuwa na mapato mazuri. Hajaongea vibaya, ni sisi sote tujichunge na kulingana na huu ugonjwa.
Awamu ya pili ya mpango huo wa chanjo ya korona utawashirikisha watu wazima na wale walio magonjwa ya muda mrefu. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Waziri mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Augustin Matata Ponyo, na ambaye ni mshirika wa karibu wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Joseph Kabila kwa zaidi ya miaka 10, amejiuzulu kutoka chama cha PPRD cha Kabila. Ni uamuzi ambao bila shaka umeibua maswali mengi kuhusiana na mustakabali wa siasa za nchi hiyo. Nimezungumza na Matata Ponyo kwa njia ya simu kutoka Kinshasa, na kwanza nimemuuliza sababu ya uamuzi wake ni ipi.